Mungu.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ninakuwa na moyo mkuu wa shukurani mbele za Mungu kwa kupata hii muda na hii wakati ambao niliulomba mbele za Bwana, na Mungu amenijalia neema kuwa tena mbele zenu kwa hii wakati sawa na hii. Na mimi namrudishia Mungu sifa, utukufu na heshima. Ya wana wa Mungu, tuko na neno ambalo tutazungumza muda wa siku 4, ikiwa Bwana Yesu Kristo ataturuhusu. Tutaizungumzia leo na kesho tena tutarudia kwa hii somo tena siku ya 5 na Jumapili ama siku ya Mungu. Utayarishe moyo yako, sababu Kristo Yesu anatafuta kwenda kusema na weye.
Amen.
Na neno letu ambalo tuko tunajifunza ama lenye tutasimamia kwa muda wa hizi siku 4 ni kusema hatutarudi na kitu. Hatutarudi na kitu. Nilifurahia pastor mmoja aliniita akaniambia, mtumishi wa Mungu, ili neno liko neno kubwa lenye linaweza kulisaidia kanisa. Tungelilomba tuifanyie conference. Na ule mtumishi kwa hapa kwetu Stockholm kaniambia, nalomba tufanye conference, tualike mapastere na batumishi ya Mungu wengine na tupate kukamata iteme tuichambue, tuangalie jinsi ya kulisaidia kanisa. Nikafurahi sana. Hatutarudi na kitu batoto ya Mungu. Na hili neno tunalipata katika kitabu ya Ayubu. Ayubu sura yake ya kwanza na mstari wake wa 21. Ayubu mtumishi wa Mungu, na mimi nafurahia huyu mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Karibu kwa msomaji wetu. Amen.
Tunasoma kitabu cha Ayubu sura 1 mstari wa 21, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akasema,
Akasema,
mimi
Samahani, 20 na ngapi?
21 ama 21.
Tunasoma kitabu ya Ayubu sura 1 mstari wa 21, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu mwili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na kutwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa ufupi, kanisa la Mungu, karibuni watu wengi ili hii andiko wanaijua. Ili andiko wanaijua. Baada ya Ayubu kupigwa, vitu vyote vinaenda, na akapata ushawishi kutoka kwa mke wake kumwambia kwamba ingelikuwa heri mtukane ule Mungu kusudi shetani akuachilie ukuwe na maisha yenyeko na uhuru. Lakini Ayubu akajibia akasema, unajibu sawa mwanamke mjinga, unajibu sawa mwanamke mpumbafu. Ikiwepo tulipata mema kutoka kwa mkono wa Mungu, je, hatuwezi pia kupata mabaya? Ayubu anasema maneno makubwa hapa. Anasema, nilitoka tumboni mwa mama yangu sikukuya na kitu, na nitarudi huko bila kitu. Kanisa, watu wa Mungu, kuelewa dunia ni jambo moja na kutokuelewa dunia ni jambo lingine la pili.
Jambo ya muhimu kwa kila mwamini na kila Mkristo ni kuelewa dunia.
Amen.
Ukijua kama dunia sisi tuko wageni na wasafiri, hatuko wageni wenye tulikuja kubakia, lakini tuko wageni na wasafiri.
Wapita njia.
Ukitia hiyo mkichwa yako, ukijua ya kwamba hapa kwenye niko, ya kwamba sio kwetu, nitarudia. Na mtu yeyote hata ukiwa mgeni nafasi, hata ukule namna gani, hata ukaribishwe namna gani, utakuwa tu nakumbuka kule kwenu, lakini na utakuwa nekalo uko najua niko nakula hapa, lakini kesho nitarudia kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Kiswahili njo banasemaka hivi, na hili neno nawaza nilishawahi kuisema hapa, wakusafiri halimaki. Nawaza watu bazima watanielewa, lakini wakukufa anajua kulima. Halo, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Wakusafiri halimake, jua anajua kesho nitasafiri, kesho nitasafiri. Lakini wakukufa sababu hajipangie, hajue kama atakufa kesho, atalima.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa leo na ama kwa hizi siku ine nataka tuzungumze neno. Unajua kila mara mimi nakuwaka na thème na masous-thème, lakini huu masous-thème bwangu kwenye nimetayarisha hapa nitatumika nayo siku ine. Nataka tuseme kichwa ya neno, tutarudi bila kitu, lakini nataka kuzungumza mwa hii siku ine, ikiwepo Bwana Yesu atatujalia neema, tunataka kuzungumza juu ya maneno kenda ambayo mfalme Salomono aliyoyatamka ama aliyoyarudilia. Maneno kenda. Nasema vibaya, neno moja ambayo aliyorudia mara kenda, neno moja ambayo mfalme Sulemani aliyoirudilia mara kenda. Na tukisema ingelikuwa tuko na muda, na asante kwa mwongozi mzuri, sababu anatuachia dakika kidogo yenyewe tunaweza kujaribu kutafsiri vitabu hata viwili ama verse mbili itakuwa mzuri sana. Asante kwa hiyo, kwa uongozi mzuri ambao unatusaidia kwa kutuachia dakika. Mfalme Solomono kuna neno moja alirudia mara kenda, na leo mi nataka tuzungumuze juu ya neno la kwanza, ile ile neno moya wenye alisema ya kwanza, tena akaisema ya pili. Lile lile neno tutaliona tena kesho, lile lile neno. Usitafuta aseme no, kutabadilika lingine, ni lile lile neno moja aliyoisema mara kenda. Na neno la kwanza tunaenda kulipata katika kitabu ya Mhubiri.
Amen.
Mhubiri ndio banamuita nani? Ecclesiastes. Sura yake ya kwanza tutasoma mstari wa 14 kwanza, baadaye tutasoma mstari wake wa 17, lakini tunaanza na ule mstari mmoja kwanza wa 14, lakini kichwa cha somo yetu tutarudi bila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya karibu msomaji mzuri mama, kitabu ya Mhubiri, Ecclesiastes.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Mhubiri sura 1 mstari wa 4, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nimeziona kazi zote zifanyazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo.
Luka 17 yake.
Hapana mama, tunaenda kwanza na hii moya, tutasoma 17 baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayesema hii maneno hapa ni Mfalme Sulemani. Kama hauna Biblia nitarudilia tena kuisoma ama kuisema. Biblia inasema hivi, Mfalme Sulemani anasema hivi: nimeyaona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Halo,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Aseme nimeziona kazi zote zifanywayo chini ya jua, kazi zote, hakuchagula kazi yote, kazi yote. Na huyu mwenye anasema hii maneno ni Mfalme Sulemani kanisa. Ni mtoto mwenye alizaliwa katika nyumba ya ufalme. Amezaliwa, baba yake ni mfalme, na huyu mama yake alikuwa mama mpendwa mwenye mfalme Daudi alipenda sana mama yake. Na huyu mtoto alikuwa hajazaliwa, lakini mfalme Daudi akamwapiaka mama yake akasema, weye mtumbo yako njo mtatokaka mtu ambaye atakaye nikomboa katika ufalme. Na mtoto mwenye alikuwa mbele ya Salomo alikufaka. Na wakati huyu mama alikuwa kuzala huyu Salomo, mama akakuwa na ile ahadi ya kujua ya kwamba mtoto yangu ndio atakuwaka mfalme. Ndivyo bwana yangu alisemaka. Manake huyu ni mtoto alianza kutayarishiwa na mama. Mama alikuwa anajua huyu ndiye ambaye atakayekamata kiti cha ufalme. Na ukiendelea katika historia utakutana wakati yenyewe mfalme Daudi amegonjwa na hakuna tena matumaini. Mama akamkumbusha akamwambia, mume wangu uliniahidiaka, ulisemaka katika tumbo yangu ndio mtatokaka mfalme. Sasa na mtoto yangu huyu mimi nakupresente naye apate kubakia na nafasi yako. Na ikawa hivyo. Ukiangalia maisha ya mfalme Salomo, batu ya Mungu, ya. Mama, soma kwanza ile 16 yake nasema nini? Usikilize hili neno, sikiliza hili neno.
Tunasoma kitabu ya Mhubiri sura 1 na mstari wa 16, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nikatafakari nikisema, nimejipatia hekima nyingi kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Naam, moyo wangu umeona kwa wingi hekima na maarifa ya Bwana. Ni neno la
Unasikia li neno kanisa la Mungu. Nikatafakari nikasema, nimejipatia hekima nyingi kupita wote waliotangulia katika Yerusalemu. Sijue kama kuna mtu mwenye nasikia neno la Mungu.
Amen.
Nikajipatia hekima kuliko batu yote waliotangulia katika Yerusalemu. Nilijipatia hekima na akili. Ni mtu mwenye halitafutisha mfalme Salomo, kanisa la Bwana. Kuna nafasi nyingine yenye wanasema mfalme Salomo alikuwaka kama vile mfano wa Yesu. Mfalme Salomon akajipatia kuliko batu yote benye balitanguliaka katika Yerusalemu. Usikie lile neno. Mtu hakuikala kuzingazinga, hapana, alijipatia muda ya kuanza kuangalia fulani alifanyaka nini. Sasa yeye afanye kitu ya zaidi kuliko batu yote benye balitanguliaka mu Yerusalemu. Unaona kama huyu mtu alikuwa mtu wa mchezo ama mtu wa mza kweli?
Kama ni mali alikuwa nayo, kama ni nyumba alikuwa nazo, kama ni cheo, yeye ndio alikuwa na cheo ya kwanza ndani ya Yerusalemu.
Amen.
Kanisa. Lakini amesema hivi, nimeziona kazi zote zifanywazo, hapana zenye mimi nafanya, zifanywazo, kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo, na kujilisha upepo. Wakati anaangalia, unaona kuko vitu vyenye tunakamata hapa kudunia tunapatia samani kuliko kumpa Mungu samani. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuko vitu vyenye sie tunaona biko na priorite kwetu kuliko kuona kwamba Mungu njo awe priorite yetu. Batu ya Mungu, wakati yenye hauelewa dunia na system ya dunia, unaweza wazia kudunia ni milele. Unaweza kuzania kudunia ni weye njo wa kwanza. Unaweza wazia kudunia nyuma yako hakutakuwaka mwingine mtu na hakuna kitu ingine itafanyikaka. Lakini nataka kukwambia kanisa la Mungu, ukichunguza ukiangalia hali ya dunia, duniani hakuna kitu, batu ya Mungu. Hapa kudunia hakuna kitu. Juu ukitafakari hali ya dunia utakuya kutana kama dunia hakuna kitu. Unaweza kukutana unajichofya, unajichoma, unajilumiza kwa bure, unajitesa na kujisumbua kwa bure. Ni lazima uelewe dunia, ni lazima ujue dunia. Nimesikia mama yetu Mama Ivana anasema hapa kuna mama mwenyewe aliingia naye kama ni mama Suja na waza, lakini saa hii mtu amepinduka, anakuwa mgonjwa, mtu anakuwa na masonde pale pale, mtu anakuwa saa mwenye anakuwa paralizi mudakika kikufumba na kufumbua. Bo, ukijiuliza tu kwa hii etenya anakuwa mosai hii, unaanza jiuliza sasa, mie niko nani? Mie niko nini? Lakini kama umefungwa macho, unaweza kutana ya kwamba vitu vyenye uko nafanya ndio vya maana. Unaweza zania maisha yako ndio yenye iko spesiale. Unaweza wazia kama wewe haufanye, maanake hakuna vingine vitu vya vinaweza kufanyiwa. Njo nakutana mtu anajinyima, anajikonsantre, anakamata muda yake yote anatia mumambo ya dunia na kumsahau Mungu. Kanisa, Mfalme Salomono, neno la kwanza ambalo anasema hapa, anasema aliangalia, akachunguza, akaona kazi yote, kazi yote zifanywayo, kila kazi zote zifanywazo chini ya jua, ya kwamba ni ubatili na kujilisha upepo. Unaweza kuko najisumbua, uko nafanya makursi na mkichwa yako nasahau Mungu. Unaona vyenye uko nafanya ni vya maana sana kuliko kuona Mungu njo wa maana sana. Unaweza kushughulika usiku, unashughulika mchana, unajitesa, uko nakuya lala mwili na luma bo, unaona kama uko na ganye, unaona kama uko napata, unaona kama vyenye uko nafanya njo vya muhimu, njo vya maana sana. Lakini mwenzetu mwenye alifikia kuwa mfalme, anazaliwa mnyumba ya ufalme. Sikiliza, na historia ya mfalme Sulemani inasemekanaka ya kwamba akuya kuwaka mtu mwenye alishakapata fahari bonheur, mwashaka kuwa na maisha ya uweri, maisha ya heri sawasawa na maisha ambayo mfalme Salomono alikuwaka nayo. Haya kuwaka kudunia. Jo mtu wa kwanza mwenye alikula bomengo, alikula raha ya dunia, mfalme Salomono, na haya kuwaka na konkira. Kama leo tuko nasikia ba millionnaire, ba billionaire, uye kama mfalme Salomo alibashindaka bale bote Mpaka leo hakuya kwaka mtu mwenye iko sawa na yeye mfalme Salomon. Ngombe 37 zile za kunona, ngombe zile za mafuta, zile zenye bamushi banetaka kama mangwebe, kama mangebe, kama mangwebe zile wanasemaka. Imbu mangombe mwenye abuko wa kunona kama 50 na ngapi, makulungu, makuku hazikukuwa na hesabu, mambuzi zile zilikuwa zinachinjiwa huko nakutana biko na songa ngungulu 7 ya chakula kusiku. Bila vyote ni chakula ya siku. Kesho tena kutakuwa vingine. Lakini wakati alikuya kuikala sana ikala, anakuya najiambia, nimeona kazi zote zifanywayo chini ya jua, na tazama ni mambo yote ni ubatili, ni ubatili, ni ubatili, ni ubatili. Kanisa la Mungu, kuko vitu vyenye unaweza sema ufunike, kuko vitu vyenye unaweza sema utie, kuko vitu vyenye unaweza sema ufanye, na unaanza kujishawishi na kushawishika ndani ya kichwa yako kusema mbo ni mie sasa. Sawa vile kitabu ya Mathayo kisi inatuambia juu ya huyu baba ambaye alilima mashamba, analima mashamba, anavuna, anavuna na yalisha mastoke yote, kisha anaambia nafsi yangu pumzika sasa, ukule mema, ukule raha. Mwa hiyo usiku Bwana Yesu anakuja anamwambia, mpumbavu wewe, leo hii ninahitaji roho yako. Unasikia kanisa la Bwana? Nataka kukupatia akili na kujua ya kwamba mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza mkila kitu yote kenye unaweza kufanya. Juu kile pia kenye uko nafanya nyako ni ubatili. Na kuko bebalisaka fanya vile bakakuya fikia, banakuya kufikia mwisho. Sikia nikwambie kanisa la Bwana. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, kule kwetu alikuwa pastor. Na hapa aliingia kwa makanisa, anaishi hapa hapa Sweden. Na kama atasikia hiyo, atapata hii video ama audio, Bwana Yesu ambariki na mpatie neema. Sababu nilikala na yeye, nikajaribu kuongea na yeye. Nilikaanza jaribu kutafuta jinsi ya kurudisha moyo yake. Akaniambia hivi, kwanza tulikuwa fasi moja, bakabarikia wakakia kutuambia kama Biblia iko kitabu ya bongo. Un pasteur. Hello?
Hello.
Sunyoroshe Mungu mkono, haiko mimi njoko na pepea. Kanisa, usikie ile niveau ya mtu. Akaniambia mimi. Ananiambia kwanza balishaka bambia kama Biblia iko kitabu ya bongo. Huko nasikia maanguko ya watu kisi watu wanakuya kuanguka sana hapa Bulaya. Kanisa, batu ya Mungu, sijui kama kuko mtu ambaye iko nanisikia huko, watu wa Mungu. Nataka kukwambia hivi, un pasteur, nikamwambia nimesikitika sana. Saa hii ni mkunywa pombe, saa hii anavamia bibi ya watu ndio mwenyeko naye na vingine na vingine, kutafuta kumsaidia. Baba anasema Biblia ni kitabu ya bongo, lakini kuko siku Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mama, tusomele 17 tumalize. Tusomele 17 tumalize.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura 1 mstari wa 17, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nikatia moyo wangu ili kuijua hekima,
Nikatia moyo wangu ili kuijua hekima. Sikiliza hii maneno hapa ni mazito.
Na kujua wazimu,
Na kujua wazimu, kujua foli, kujua upanda wazimu, sio kama Kujua watu wa kichaa. Kama na uko na yako lugha jipatie mwenyewe.
Na upumbavu.
Na kujua pia upumbavu, sababu kuko tofauti ya mtu mwenye kuwa na akili, kuko tofauti ya mtu kuwa na bazimu, na kuko tofauti ya mtu kuwa mpumbafu ama wapumbafu ama mpumbafu. Malizia mama, niseme kidogo hapa, tuombe Mungu.
Nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni kujilisha upepo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Neno letu la pili hii, nikatia moyo wangu ili kujua hekima na kujua wazimu. Nipate kujua hekima ni nini na nipate kujua wazimu ni nini. Tuko pamoja?
Amen.
Na kujua upumbafu. Nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni kujilisha upepo tu, ni kujilisha upepo tu. Tuko watu wa Mungu. Mfalme Salomono. Ya sikiliza, unajua kuko batu wenye baliumbwa biko na akili ya ajabu, kanisa la Mungu. Kuko batu baliumbwa biko na akili ya ajabu, maanake usibatafute kwa akili, biko na akili ya ajabu sana. Ndio maana uko unaona hii dunia, vitu vyenye biko katika dunia ni vitu vya ajabu. Uko najiuliza aba batu balianziaka kunini? Kuna vitu vyenye wanadamu wanafanya, unajiuliza misingi yake ni gani? Na surtout ukienda kwa hivi vitu ya ndani ya teknoloji, unaweza pata hata foli, unasema hey, ni mtu ndio mwenye alicreate hivi wala ni Mungu? Na ile yote ni vipaji na vipawa yenye Mungu anapatia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mfalme Salomono akapenda apate aone utofauti, aone utofauti. Wakati anaangalia mtu mwenye kuwa na akili, mtu mwenye kuwa na hekima, anaangalia mpanda bazimu, mtu mwenye kuwa na foli, anaangalia ya tatu, anakuja kuangalia mtu mpumbavu. Na yule mpumbavu ndio ule mtoto mwenye anazaliwaka hana akili, anaweza kujinyambia, anaweza kujifanyia kila uchafu yoyote anaweza kuufanya, au hawezi kama umpatie chakula hajue njala na hajue shibe. Kuko mpumbavu mwenye hata unaweza kumluma makucha na hata sikia maumivu, sababu mkichwa hamna kitu, yeye iko tu pale. Kitu yenyewe natufanyaka kusikia maumivu ama kusikia furaha ni sababu akili iko ama uko na ile sense, lakini kipotea mumwili ya mtu, umutu iko kama vile kitu na kwenye unamtupa na njoo kwenye atakuwa kwenye utamlalisha na njoo kwa kile kenye wewe unataka kumfanyia, njoo mtu mwenye anaitwa mpumbafu. Na mpanda bazimu, shie bote tunajua mpanda bazimu ni mtu alikuwa na akili, sasa akili kamuruka, njoo utakutana anaanza kufanya matendo ya ujinga, ya upumbavu na unyama. Lakini kitu yoyote tu yenye namfanya kukua mtu ni ile akili na ule mpanda bazimu na ule mpumbavu. Sikiliza sasa hapa, kanisa la Mungu. Sasa aba wote batatu bakikufa, alo, hauwezi tena kujua seme huyu ndio mwenye alikuwaka mwenye akili, huyu ndio mwenye alikuwaka mpanda bazimu ama alikuwaka na foli. Hauwezi kujua tena seme huyu ndio mwenye alikuwaka mpumbavu. Wote banaitwa ni maiti tu, na kila maiti haiwezi kufanya kitu chochote. Unasikia kanisa la Bwana? Njo wakati mfalme Salomo alikuya kuangalia, anasema kumbe hakuna tofauti ya mtu mwenye kuwa na akili wakati anakufa. Kumbe hakuna tofauti ya mpanda bazimu wakati anakufa. Kumbe hakuna tofauti ya mpumbavu wakati anakufa. Anasema hii, kumbe hivi vyote navyo ni kujilisha upepo tu.
Amen.
Batu ya Mungu, kuna mambo yenye tunajitesa tunasumbukia, na unaweza anza kuwadharau wengine batu.
Na kujiona mimi njo minakuwaka mtu wa akili. Unaanza kujiona sema mimi njo wa akili, mie mi nazidia hapa, kama gisi maneno yenyewe mfalme Salomon anatoka kusema hapa ku 16, aseme batu yote balionitangulia nilikuwa na hekima na akili kubazidia, nilitafutisha ni manake nifanye nikuwe excellent, kusikuwe mwenye atanikaribia ama mwenye atajipima ama atajipinganisha na mimi. Alifanya vile vyote, lakini hapa anakuya kusema hapa ku 17 aliangalia mtu mwenye akili anamtia pale, anakamata mpumbafu mpanda bazimu anamtia pale, anakamata mjinga anamtia pale. Lakini wakati banakufa bote banarudia tu kuwa na valeur moya, bote banaitwa ni bamaiti, bote banaitwa ni bamarehemu, bote banaitwa ni wafu. Na kila mufu hakuna kazi yenye mufu anaweza kufanya yoyo, hakuna valeur ya maiti, hata muipambe, hata muipatie muitilie sanduku ya aina gani, inaitwa tu ni maiti, ni maiti, ni maiti, na haina tena hata valeur moya, na hakuna kitu ambayo maiti inaweza kufanya. Ndio wakati mfalme Salomo tuko mcourse ya nini? Tunashindaniaka nini? Tunapiganiaka nini? Ikiwepo mtu mwenye kuwa na akili naye anaweza fikia kukufa. Mpanda bazimu naye kumbi, hata akikuwa mpanda bazimu hataishi milele, naye atafikia kukufa. Kama anaweza kuwa mpumbafu, mpumbafu naye iko na siku yake yenyewe anapaswa kukufa. Sasa na kama bale bote batatu bakisha kufa, bote banakuwa ni maiti, na maiti yoyote hakuna yenye iko na valeur kanisa la Bwana, hata bakuzike na mahonneur gani, hata bakutie msanduku ya dhahabu, bakutie msanduku ya diamant, bakutie msanduku ya aina gani. Sasa tuko tunaona baba Freemason ba Nigeria, huko nakutana mtu banamuzika na gari ya zamani, banamtia mudongo, maiti ni maiti tu na haina hata valeur moja. Ukiitupa mumai ni maiti tu, ukiacha mbalabala inaoza ni maiti tu, ukina ni maiti tu, ni maiti tu, hamuna uzima ndani yake. Kitu ambayo angelijidanganya nyenye ningelijidanganya ni hii wakati ambao tuko hivi. Kanisa la Bwana, najua umejitesa bure, najua umejisumbua bure, najua ya kwamba unajiona uko mtu mwa mwenye uko spécial, unajiona kama uko mtu mwa mwenye haulingane na bengine, uko spécial baba, uko spécial mama, uko spécial kaka yangu, dada yangu, na unajua kama kuko batu benye abiko ba niveau yako weye, uko yulu sana, weye uko yulu, uko wa ajabu, uko wa ajabu, uko wa ajabu. Unajisikia kuna roho yenye iko ndani yako, uko unajisikia unasema mie na huyu hatuwezi kuchangia, mie ya miniti yangu naishi, lakini mimi nasikia neno moja, acha niseme kwa kupita. Batu ya Mungu, kitu moja mimi nafurahia bazungu, bazungu bametumika mpaka bamefikia kukamata batu yote kukuwa na niveau moya, kukuwa na valeur moya. Alo, usikie kitu ikupatie neema. Nimesikia naingia ndani yangu saa hii. Uwe kilema kwa mzungu habayuwe hile, uwe pumbafu kwa mzungu banajua tu kama ni kiumbe. Uwe na akili, uwe na nguvu, banajua kama na we, kila mtu banajua kama iko na haki. Lakini sasa sembuse shie Bakristo, na hata ile maneno ya kashafu niko naisikia Bakristo hapo, ule haiko niveau yangu, ule haiko niveau, uko na niveau gani wewe? Mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Usiwazie ile akili yako tena nao mkaburi. Hakuna kitu tutatoka nayo hapa kudunia. Uko na lufundo ya bongo ya bure, lufundo ya pamba, ile kujivuna, ile madharau uko nayo, ile kujiona, ile kujitapa. Kanisa, hakuna kitu tutarudia nayo, hakuna kitu yenye tutaenda nayo, vyote vitabakia hapa. Ayubu anasema nilitoka tumboni mwa mama yangu niko uchi, na hivi vyote vye tulikutana hapa kudunia vyote vitabakia gisi nilikuyaka na njo gisi nitarudiaka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie, watu wa Mungu. Benzetu bazungu hapa na tunabaita bapagani, lakini banakamata batu yote banabatia kuraa moya.
Hauwezi regretter. Kwanza hapa tuko tunasikia seme no, ule anakuwaka na mtoto mwenye anakuwaka duru, ule anakuwaka na mtoto mwenye ko pumbafu. Kwanza kuna mtu mwana anaanza hata kulia, nilikuwa naona kule kwa refugee huko nakutana mtu wase ye ule ataenda tu Bulaya, ule alizalaka mtoto mwenye roho yake litobokaka, na unakutana wanasema banaanza ona ile banaanza kukipatia samani, banasema mkupitia huyu ndio tutavuna ndani, kupitia huyu ndio tutapata ndani. Wewe ule alizalaka mtoto wa kilema. Bazungu hapo habana ile na habana ile ubaguzi, banaweza kuifanyia ndani, lakini hakuna wa kuionesha na anaweza kuionyesha kose lakini hawezi kuifanyia kitu mupublic. Lakini wewe uko nasikia majitapo aseme ni Mkristo, uko nasikia majivuno aseme ni Mkristo, uko nasikia maneno ya kashafu yenye natoka mumutu mtu aliangukaka zamani, tunakuwaka nakyo hapa. Naangalia kisi venye naangalia ni mpagani mwa wa nguvu, anayala masarau, anapenda kushusha batu, anajionaka yejo wa ajabu. Yoho, haya na huruma, haya na huruma, haya na huruma. Hakuna kitu tutarudiaka nayo, hakuna kitu tutendaka nayo. Mfalme Salomono anasema alikamata mtu wa akili, anakamata mpanda mazimu na anakamata mpumbavu. Bale batu sawa na kufa bote ni maiti, hakuna kitu. Na mwenye akili hautasema seme njo mwenye akili huyu haiko maiti, wala mwenye akili anakuwaka nafasi kwenye iko naye ni maiti tu, tena ni maiti bure, kiozo bure, biko napigiwa masase na nakufa bure. Njo maana kanisa la Mungu, ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu atupatie neema, kesho tuendelee. Hakuna kitu ya kujitapia hapa kudunia, hakuna kitu ya kujivunia hapa kudunia, hakuna kitu, hakuna kitu. Hata hivi tuko tuna bale ba Afrika bale ni ba Afrika bale. Wewe wa mzungu sasa, wewe wa Ulaya sasa, wewe wa Ulaya, hakuna kitu kikufa, ni shie bote ni mavumbi, tulitoka na mavumbi ndio tunarudia. Na hapa wenzetu wazungu tulikuwa tunajua kama baindia ndio walikuwa kama wanalunguza watu, na hapa nako sasa tena biko natutia mamashini mwawe banakutia mfuru moya yenye électrique unalungula msekonde tu mwa unarudia kijiko moya ya vumbi, kijiko moya ya vumbi, wewe kinyangalia kilo ngapi uko napima, lakini bakikutia mwele furu yabo natoka direct kijiko moya ya nani ya vumbi. Utajivunia nini kanisa? Tulikuja tuko uchi, tutarudia tuko uchi, lakini kitu moya, jina la Bwana ndio libarikiwe. Haleluya! Bwana Yesu abariki machache katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Tuendelee kesho, watu wa Mungu. Amen.